It is not easy as before. It is not easy as you see people you are thinking. You Ruto, we are coming for you. You Raila, we are coming for you. You Kalonzo, we are coming for you. We are coming for you. All the entire ministers of the fucking shit regime, we are coming for you. All the police, the DCIs, all the intelligence securities in Kenya, we are coming for you. I have given you, Mr. Ruto, Mr. Raila, Mr. Kalonzo, with the all entire Moi student to resign the Kenyan politic as soon as possible before we landed in Kenya. We are not joking. We are tired with games that you people you are playing since the independent up to date. We now demand the space for all generation, for all Gen Zs, for all youths to occupy those spaces. Otherwise, what is happening in Ivory Coast, we are applying as soon possible in Kenya. We are not going to joke with you, Ruto, with you, Kalonzo, with you, Gachagua, with you, Raila, and the entire team. We want Kenya to be free and free that ever been before. All the prison will set off. We are going to release all the prison, and we are going to arrest all of you. Nowhere to run, nowhere to hide. We are going to occupy all the airports. We are going to occupy all the territories, all the borders, without fear or favors, because tumejipanga. We had prepared very, very well. We had prepared very, very well. And I'm sending this message to all police officers who are trained to kill the civilian. I am sending this message to all military defense forces who are trained to shoot and to kill our young innocents. We are going to occupy State House. We are going to occupy the parliament of those fake calls, the MPs. And we are going to occupy all the state lodges in the republic. Soon possible, soon possible, you will get to understand this one man who's speaking here. You might see it as is a joke because I am addressing on the TikTok. But soon possible, you people, you will understand the game that we are preparing. Not the end of this year, not the next month, not the second follow month, but let me tell you, this regime of Ruto, this regime of Moi students, they must go home. I, one man, I am going to resign all of you without fear or favor. I salute all Kenyans, all civilians. We are not going to attempt you. We are not going to kill any civilian, but we are going to protect our civilian, no matter what will take us to do that. Thank you very much.
Nguvu ya Mungu ndio nguvu yetu sisi kama Wakenya. Mimi nataka niwaambie ni Wakenya, na hii sio mchezo. Hii ni kitu ambayo inapikwa, inaundwa, na hivi karibuni nitawakomboa katika mkono ya walaghai. Nitawakomboa katika mkono ya mwasi ambaye anaitwa Ruto, ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, ambaye anaitwa familia ya Kenyatta, ambaye anaitwa familia Ya Moi. Nchi yetu ni taifa ambaye inastahili sisi kama wananchi tujivunie. Lakini haiwezekani kwamba nchi yetu, taifa letu la Kenya, badala tujivunie kama Wakenya, tunatoroka nchi kwa sababu hakuna madaraka ambaye inajali maslahi ya wananchi wake. Hakuna structures ambaye inajali taifa la Kenya. Mimi hapa mnaniona hapa, nataka niwahakikishie kwa udi na ubani kwamba Ruto lazima nimtoe State House, apende asipende. Na sitamtoa State House tu kwa nguvu zangu, nitamtoa State House kwa nguvu zenyu nyie na nguvu ya Mungu na nguvu yetu. Haiwezekani, haiwezekani mpaka commissioner wa IEBC ni mtu wa ndani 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 ya William Samoei Ruto. Haiwezekani. Nataka nikwambie Bwana Ruto na Bwana Raila Amolo Odinga, kwa sababu karata ambayo mnayocheza si eti kwamba Raila hajui, si eti kwamba Kalonzo hajui, si eti kwamba Eugene Wamalwa hajui, si eti kwamba Martha Karua hajui. Hawa wabwenyenye wote wanajua kitu wanafanya. Na kile kilichofanyika Burkina Faso, kile kilichofanyika Mali, ndio inakuja kufanyika Kenya chini ya uongozi wangu mimi. Kwa hivyo Wakenya, mkisikia zimeanza kunuka, msiogope, kwa sababu mimi sipigani na Wanakenya, napigana na wanajeshi na polisi walaghai ambao wanafanya kazi nje ya katiba ya nchi, kwa sababu hakuna katiba ambayo inaruhusu mwanajeshi apige raia risasi. Hakuna katiba inaruhusu polisi apige mbunge risasi. Hiyo sio Kenya ambayo tunahitaji sisi. Hiyo sio Kenya ambayo mababu zetu walitupigania. Hiyo sio Kenya ambaye tunaweza kusema kwamba tulitoka katika mkono ya wabeberu. No, no at all. Nia nasema bado ninayo, nguvu ninayo, uwezo ninayo. Mimi Shadrack Okindo Mosquito, Ruto na bwenyenye wake wote lazima waondoke. Lazima nitafute marafiki ambao watanisaidia kuleta mapinduzi ya kudumu ndani ya nchi ya Kenya, ya kutoa hao wabwenyenye wote na tuanze nchi upya, serikali upya, viongozi upya, na hata hizo kaunti tuzivunje kabisa, kwa sababu hizo kaunti ziliwekwa kwa ajili ya kunyonya rasilimali ya wananchi, kwa ajili ya kunyonya nguvu ya wananchi. Mimi nataka kusema kwenye serikali yangu ya JDP, nchi nitairegesha kwa mkono ya wananchi. Na mimi nataka niwaambieni wananchi, nataka muniunge mkono, sio pesa. Nataka nguvu kutoka kwenu, nataka ushirikiano kutoka kwenu, ili mataifa wajue kwamba wabwenyenye tumechoka na wao. Wasichana wetu zaidi ya 200 walitupwa pale Kware, hakuna justice ambayo imefanyika. Vijana wetu walipigwa marisasi, wengine wamepotezwa. Mimi sitakubali, under my watch, sitakubali, sitakubali. Naongea kwa niaba ya Wakenya wote, na nina uhakika Na uwezo kwamba Wakenya wengi wananisikia. Na sifanyi hili kitu kwa fun ama kucheza. Niko na nia, niko na uwezo, niko na nguvu, na ndio maana naongea bila uoga. Naongea bila uoga. Kwa sababu nguvu ya Mungu ndio nguvu yetu. Wakenya, vumilieni kidogo. Vumilieni kidogo. Siku ziko karibu. Siku ziko karibu ambaye namtoa William Samoei Ruto na bwenyenye wake wote warudi nyumbani. Asanteni sana na munifuatilie zaidi na muniombee Mungu, kwa sababu bila Mungu sitoweza. Lakini nimeshajitoa mwanga, liwe liwalo, aidha nilale kwa mochari ama nilale kwa jela ama nilale State House. Hizi vitu vitatu, hizo ndio kiapo ambayo nimechukua kwamba ni lazima nilete mapinduzi kushirikiana na Wanakenya wote ili tuokoe taifa letu la Kenya.
You are watching Wasos TV.